Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Ni bwana Zari the Boss Lady, naona bado anaendelea kustruggle ili kuweka mwili wake vizuri.
Anafanya mazoezi ile
Ili kuweka mwili wake ubalance bwana.
ana maintain body tunasema.
Kuangusha yale maneno ya wabongo ya kejeli, mzaha.
Kwa ya unene sijui ni nini, kwa anakula kidogo, mazoezi sana. Kwa ili aweze
Maanake hapo okay, anakula kidogo.
mazoezi sana. Lakini ukiwa unakula sana mazoezi kidogo, maana yake hakuna unachokifanya.
Kuna wengine wanafanya mazoezi huku anakula.
Anakula yani hapo akishatoka pale yani na njaa, anakula tena, wewe unene kesho.
Yaani pale pale. Alafu anaendelea tena kufanya mazoezi.
Unafikia hapo utapungua. Utafanya mazoezi mno miaka yote, miaka nenda rudi.
Kwa mwingine alikuwa anakimbia huko na mkate kwenye begi na maji.
Kwa anachukua anatoa. Apiga mdogo mdogo. Sasa wewe yeye hapo ufanye kitu chochote. Kwa hiyo Zari bana anataka aendelee ku maintain. Unajua ukifanya mazoezi hauzeeki. Yaani ukifanya mazoezi hauonekani wewe ni mkubwa, utaonekana uko vile vile, utaonekana wewe ni mtu fulani.
Kweli?
Yaani hivyo hivyo tu. Yaani Zari utaendelea kumuona hivyo. Watu watakuja wengine watakuwa watamwacha kwa sababu ya kufanya mazoezi. Unajua mtu anayefanya mazoezi?
Kweli?
Mtu anayefanya mazoezi muogope sana. Ni watu ambao kidogo yani hawazeeki, malazi kwanza hawapati ovyo ovyo, yani afu mwili wao anabaki vile vile. Kwa hiyo mimi nakushauri fanya mazoezi sana kwa sababu unapunguza mwili.
Wewe.
Alafu unabaki vile vile, unabaki kwa kijana.
Wewe mazoezi utax.
Mimi nafanya mazoezi sana, nafanya mazoezi sana. Huwa lakini mazoezi yangu ni ya kukimbia. Kuanzia ile saa 2 usiku nakimbia kimbia sana mpaka saa 4 napiga maji nalala. Kwa ni zoezi moja tosha sana, nishashauriwa sana kimbia. Kimbia hata kilomita 8. Kwa maana yake nazunguka hata uwanja mara 56,000. Kuta napumzika. Ni hatari sana.
Wakimbia kwa spidi ya nyau.
Hamna, mdogo mdogo. Ile kidogo kidogo ile. Yani unabuku unasikiza muziki yani nini eh? Unakimbia kimbia mdogo mdogo nini?
Maisha yanaenda.
Kama kawaida. Sasa lakini kuna maandiko matakatifu yanasema hivi, wenye maovu watakimbia bila kukimbizwa. Sasa nasema sasa hapa tena nikikumbuka maandiko watakimbia bila kukimbizwa.
Kwamba ni maovu.
Sasa hapo nikianza kufanya mazoezi afu sikimbizwi na mtu yoyote, nakumbuka maandiko nasema niende nyumbani.
Kwa mimi ni maovu.
Kwa mimi niende nyumbani kwa sababu wenye maovu watakimbia bila kukimbizwa. Mbona inanikata kabisa hii, kwanza niende nyumbani kapumzike.
Bwana Zari the Boss Lady bwana, licha ya kutumia ile diet yake, lakini bado mazoezi pia lazima usike.
Ya anaenda gym nini kupunguza mwili. Dawa unakuta zile zinafanya kazi lakini labda speed anayoitaka yeye haipo, yani unakuta zinapunguza kidogo kidogo sana. Kwa hiyo inabidi ni anakula hivyo hizo diet zake afu anaenda na kufanya mazoezi iweze kupunguza, kuchochea haraka, yani kupungua unene alionao ambao alikuwa watu wanamtania akina Juma Lokole kwamba ukimwona Bongo akija hapo ni kama Ashaboko, maana yake ni mnene. Kwa hiyo anajitahidi kufanya mazoezi aweze kupungua zaidi.
Da.
Z the Boss Lady.
Zari the Boss Lady. Lakini naona hapa ameandika Fitness Sunday bwana.
Leo Jumamosi.
Kendi.
Leo Jumamosi mazoezi kidogo.
Mazoezi nini bata la kutosha.
Nikajua mimi atakuwa na mpenzi wake.
Ndo maisha ya kitajiri, ha?
Nikajua mimi labda atakuwa ameenda gym na mpenzi wake.
Labda yuko pale ndo alikuwa anachukua hiyo video.
Ni mwaka vile yupo yeye mwenyewe anajichukua.
Sasa anajichukuaje? Yeye mwenyewe anajichukua, umeonaje anajichukua?
Okay, ameshachanganyikiwa, yani mambo mazito sana. Kwamba yeye ana simu sawa, lakini kumbe kuna mtu mwingine tena anamchukua. Okay, nimeshakupata. Huenda yupo pia alikuwa anafanya zoezi asubuhi asubuhi, twende kwa gym. Leo weekend, unajua siku ambazo sio za kazi, lazima haya mambo uyafanye. Unajua kuna wakati unaamka saa 2 nataka ofisini, sasa kufanya mazoezi mpaka utafanya mazoezi wapi? Kwa hiyo inabidi hiyo siku za kazi ni kazi tu, siku za weekend kidogo unaenda kufanya mazoezi, unaweka mwili sawa, kupunguza maradhi. Unashauriwa mfanye mazoezi sana. Yaani unashauriwa
Kila mtu yani unajua mazoezi wanasema yanasaidia sana katika vitu vingi. Sema tu watu ndaga waifahamu.
Sana.
Lakini mazoezi yanasaidia kwanza kukukinga na magonjwa.
Maradhi yale ya ovyo ovyo, si homa, si kitu.
Yani anasaidia kuimarisha kinga zako za mwili.
Sure, kwa sababu unapotoka jasho, ni kitendo cha kutoka jasho ndo maradhi hivyo yanatoka hivyo, yani wewe ndio maana unaambiwa piga nani, unaambiwa ya watu waweze kujikinga na COVID-19, fanya mazoezi au piga nyungu. Ukipiga ukatoka ile jasho lile ndio unazidi, ndio unapona hivyo, yani ile jasho likatoka lote, yani ile umechemka hivi umetoka kuoga, lile ni jasho linatoka mwilini, ndio unaenda kuua virusi vyote. Kwa hata kufanya mazoezi wale virus wanakata, wanakufa.
Kwani virus ya COVID inauliwa kwa joto?
Si ndio joto hilo, hata mazoezi. Wanashauriwa ufanye mazoezi pia.
Ukifanya mazoezi maana yake mwili unachemka.
Mwili unachemka. Yaani joto yani inasemekana wale virusi hawezi kustahimili joto.
Kwa hiyo mwili wako tukiongezeka joto sana sana, wenyewe waweze kusurvive kwenye mwili wako kwa hivyo na joto kubwa. Kwa hiyo joto lako linakuwa limeongezeka. Kwa maana yake wenyewe
Ndio maana hata watu ambao wanafariki sana ni wale wazee ambao unakuta mazoezi hawafanyi.
Lakini siku na vijana wanapigwa wanatembea.
Lakini idadi kubwa.
Nimeona COVID kwa Kiswahili bana si inaitwa uviko. Nikasema wataalamu wa afya Tanzania, ugonjwa wa uviko huu upo. Nikasema uviko ndio nini? Nikasema ndio wakasema ugonjwa wa virusi vya corona. Eti uviko. Sema Waswahili hawachelewagi yani sisi
Kwamba uviko ndo
ugonjwa wa virusi vya corona. Sema nikasema sure ni alikuwa ni msemaji wa serikali, uviko yenyewe ipo. Sema sasa uviko ndio ugonjwa gani tena?
Msemaji wa serikali kabisa.
Ndo akatafasiri. Unajua sio napenda sana kusikiliza kidogo maendeleo ya dunia.
Sasa na mimi BBC kila siku Hey.
Lazima usikilize. Kwa hiyo uviko bana kibongo ni Kiswahili inaitwa hivyo. Kwa Kiswahili ile Vya corona.
Ugonjwa wa virusi vya corona.
Achana na COVID-19. Sisi ni kizungu, sisi Kiswahili na sisi tuna cha kwetu.
Uviko.
Uviko. Ni hatari sana. Kwa Zari anafanya mazoezi kujiweka sawa. Anafanya mazoezi kuweza kumaintain umbo lake.
Ni wachache sana wanawake ambao wanafanya mazoezi alafu umri kama wazali wengi hapo wakifikia ule umri wanabaki kula bata tu sasa na kunenepeana.
Kuna watu hawapendi gym kabisa. Ni kwanza hajawahi kwenda gym mpaka kafikia umri fulani, yani hajawahi.
Tunaona kama Kajala Harmonize pia amempendea gym.
Kwa sababu ya gym. Wanafikiri
Na tabia ni mpole, miaka nenda rudi azeeki.
Sababu ya gym.
Tena sijui ni mtu wa gym.
Shepu ndo linanipa wazi. Yaani mtu anayefanya kabisa, mtu anayefanya mazoezi kuzeeka utamuona tu siku zote. Utakuwa unamuona, mzee, yani yuko hivi hivi tu huyu kwa sababu ya mazoezi. Unaimarisha misuli, mifupa yako inakuwa strong, kila kitu inakuwa kiko sawa, kila kitu kipo on point.
Lakini mazoezi kwa wanaume sasa sio wakanywe nondo.
Basi unajua watu wanaume wengi huwa wanapenda kutengeneza vifua. Yani ndio tatizo.
Sasa ile pale unakuta pia sio zoezi la kukuimarisha, nasikia.
Yani
zoezi la kukuimarisha inatakiwa ni mwili wote.
Mwili wote. Yani utakuwa uchemke.
Yaani kama ni kukimbia.
Kimbia, unyoshe.
Sikia mpiga chuma hata push up hawezi.
Kuna wengine hawawezi kabisa. Wale wanaopiga na ona nile wanaonyoa vyuma vile. Yule Hawezi kabisa, yani anakuwa anakimbia kidogo sana.
Hata kukimbia hawezi.
Huko nimechoka. Nimechoka, nataka kufa.
Lakini kifua kipo.
Kifua kikubwa. Sisi ambao tuna mwili mdogo tunakimbiaga sana makilomita kadhaa, makilomita ya kutosha. Kwa Zari the Boss Lady, hongera sana.
Wanadanganya wanatugaza hapa.
Zari mimi nampongeza sana. Anaendelea kuwa hivyo hivyo mrembo. Sio wafanye mazoezi wote.
Kweli.
Nataka niwe namuona Hamisa yupo gym nini.
Tanasha.
Tanasha wote.
Tanasha Kenyatta anaingiaga gym kisirisiri.
Kaya atakajua kuonekana kale gym. Kale anaweza huo muda kanao sawa nini sasa gym katafute nini? Bado mdogo mimi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.